Mungu amegawanya hizi karama tofauti tofauti kwa watumishi. Na kwa sababu Mungu amegawanya karama tofauti tofauti, Mungu anavyo, Roho Mungu anavyo, anawatumia watumishi wake katika njia tofauti. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi kama yule anayepinga huduma anasema pengine huduma ya maji, chumvi, hiyo si huduma. Na tuseme mbona Mungu akamwamuru Musa aeke nyoka? Amen. Huyo nyoka watakapomwangalia watapona. Kwa nini Mungu akafanya hivyo? Ingekuwa ni mwanadamu anafanya hivyo, wanadamu pia wangekuwa maswali. Lakini kwa sababu walilipata limeandikwa kwa Biblia, Wanaisraeli ilifika mahali Mungu akaweka nyoka na wakaambiwa wamtazame yule nyoka watapona. Nao wanalifundisha. Lakini wakati Mungu ameinua mtumishi, amemwambia nenda katika njia hii, nitakutumia. Maana wakati Mungu anapokuita anakupa maagizo yake. Sasa wakati Mungu anapomwagiza mtumishi, mtumishi anapoenda vile Mungu alivyomwagiza, wanadamu nao wanainuka, wanaanza kupinga, wanasema hiki si cha Mungu, hiki si cha Mungu. Je, umefunuliwa kuwa si cha Mungu? Amen. Kwa hivyo ndugu zangu, kuna maneno yanayopotosha. Amen. Hata unaweza kuwa kuja hapa, lakini imefika mahali kwa sababu umejaribu kila mahali uweze kusaidika, hujasaidika. Lakini kwa sababu ulisikia mabaya, hata wewe nao ukafika mahali ukajumuika katika hayo mabaya. Lakini kwa sababu ulijaribu kutafuta kusaidika, hujasaidika, wasema wacha mimi nami niende nikajaribu. Basi Mungu hajaribiwi. Amini Mungu, tii ya Mungu ukaweze kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapenda kila mtu, lakini msisikize viburi vya watumishi wa Mungu. Amen. Maana kuna wengine wana viburi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Akiona mtumishi fulani amefanikiwa katika njia fulani, wanampiga vita. Amen. Sasa hiyo isionekane katika yenu. Aminini Mungu, Mungu anaenda kuwasaidia. Amen. Na nikawafundisha wakati wowote usitarajie yale ya ambayo unafanya kuambiwa. Wewe mwenyewe muulize Mungu, je, mahali fulani wewe uko ama huko? Amen. Ndio kama ni kwenda kuhudumiwa uende. Bwana Yesu asifiwe. Vya Mungu vinadumu, vya shetani havidumu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana katika kitabu cha Matendo ya Mitume, wale Wanaisraeli ama Mafarisayo walifika mahali wakaona watumishi wa Mungu wanafanya katika kazi fulani ya Mungu. Amen. Ikafika mahali wakawa wanaona ile kazi, je, ile ya Mungu ama si ya Mungu? Wakaenda kwa mtu fulani ambaye yeye alikuwa ni mtu ambaye amesoma sana, anaitwa Gamalieli. Amen. Lakini walipofika pale wakamuuliza, je, ile kazi inafanywa na wale mitume, ile kazi inayofanywa na wale, je, ni ya Mungu ama si ya Mungu? Maana yale yalikuwa yanatendeka ni makubwa, lakini kwao kwa sababu walikuwa wametiwa maneno na Mafarisayo na Masadukayo, basi ikafika mahali wakaona ile inaweza kuwa si ya Mungu. Amen. Walipomfuata yule mzee ambaye alikuwa amesoma dini sana, anaitwa Gamalieli, wakamuuliza kile alichowaambia, akawaambia hivi, akawaambia angalieni, kama ni cha Mungu kitadumu, lakini kama si cha Mungu hakiwezi dumu, kitaanguka. Amen. Kitu chochote cha Mungu kinadumu. Hata wewe nawe ukiombewa na mtumishi wa Mungu, ule muujiza unadumu. Lakini ukiombewa na mtu ambaye si mtumishi wa Mungu, ni kama kiini macho. Amen. Itakuwa ni sarakasi pale, lakini baada ya hapo, ukitoka hapo, shida inakurudia tena kali kushindelea kwanza, kwa sababu si ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo jihadharini, aminini Mungu na muende katika maandiko vile Mungu anavyonena. Amen. Na mumuombe Mungu kila hatua mnayoichukua. Amen. Ili Mungu aweze kuwafunulia zile siri ambazo zimefichika. Bwana Yesu asifiwe. Maana mtu ambaye anaenda bila kujua ya rohoni, anaenda ni kana kwamba amefungwa kibwebwe, haoni chochote. Amen. Hiyo ni makosa. Kama mtu wa Mungu, jifunze kumuuliza Mungu katika kila hatua. Amen. Ndio maana tunampata Sauli wakati walioachiwa wamepotea.
Yule aliyemchaka punda wake, ikafika mahali akamuuliza, akamwambia tufanye nini? Akamwambia kuna mahali kuna mtumishi wa Mungu ambaye tukienda kwake yeye ananena hiyo kweli, atatueleza habari za punda hao ambao wamepotea. Ndio nyinyi nanyi siku ya leo mmekuja kwa sababu mnajua mahali fulani mkienda kuna watumishi wa Mungu ambao mkienda kwao watatuelezea, je, hii shida ilitoka wapi? Je, hii shida chanzo chake ni nini? Na nitafanya nini ili uweze kufanikiwa? Amen. Na ni kwa sababu Mungu aliachilia hicho kipawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ndugu zangu, aminini Mungu, mtii yale ambayo mnaambiwa na watumishi wa Mungu, mwende sawa na neno la Mungu. Amen. Mkienenda sawa na neno la Mungu, mkitii na mkieka imani, basi mtaweza kupokea. Maana kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Kwa Mungu yote yanawezekana, kwake yeye aaminie. Kwa hivyo mimi najua hata umewezeshwa kufika hapa ni kwa sababu unaamini. Na kwa sababu unaamini, siku ya leo utaenda kupokea haja ya moyo wako. Mungu awabariki sana.